Mwanzoni sisi kama wafanya muziki, sisi kama wadau wa muziki tulikuwa hatujui namna gani tunaweza tukapush muziki wetu ukaenda duniani. Tulikuwa tunafanya fanya muziki tu, unajua kwamba tunafanya, lakini the end of the day hatujui kwanza tunafaidikaje kwenye muziki. Unaelewa vizuri, muziki utatulipa vipi, lakini tunafanya vitu ambavyo tunakipenda, at the end of the day unakuta watu wanaishia katikati kwa sababu watu wengi hawajui wanawezaje kufaidika na muziki wao. So sisi, I mean, kupitia Africori kama ambavyo tumeelezea ni watu ambao wameona sasa wainue wa support labels, watie nguvu kwenye labels kubwa kama hivi na wasanii ili kuweza kuona wasanii wanaenda far, unajua sio tu Tanzania, lakini wafanye vizuri Afrika kiujumla na vitu kama hivyo, kama ambavyo amesema Mudi hapo kwamba Singeli ni muziki mzuri sana. Tunaona Singeli ndo inaweza kuwa identity ya Afrika, I mean, ya Tanzania, unaelewa vizuri. Lakini kwa sababu ya kutokuweza kuwa na nguvu ya kupush muziki wetu nje, tunaona inabaki tu kuwa muziki fulani watu wa hapa wanaudharau na vitu kama hivyo. Lakini sisi kwa kulitambua hilo tumechukua Mfalme Ninja na tuta push kazi yake kwa ukubwa kabisa. Unaona, kwa sasa hivi Singeli itaenda duniani kabisa, unajua. Kwa yeah, hata mikataba ya watu wa Singeli, na kwa sababu tunaweza kuona sasa hizi kwamba kuna watu ambao walikuwa wanafanya Singeli wanaenda kuperform nje, nchi za nje, lakini kwa sababu ya elimu yao na wao ni watu wa masela masela tu, watu walikuwa wana take advantage, wanawatumia vibaya, wanaenda kwa wanafanya shows kubwa, watu hawalipi vizuri, lakini at the end of the day wao wanaangalia tu kwenye kufanya show, hawaangalii wanawezaje kupush huu muziki, au sio bwana, ukaenda kwenye ma platform tofauti tofauti ya kimuziki duniani na vitu kama hivyo. Lakini okay, sisi kwa kutambua hilo na kwa kushirikiana na Africori tutafanya hiyo kazi, tutahakikisha kwamba Singeli inaenda sehemu yake inatakiwa kufika duniani, lakini pia wasanii wetu wengine akina Jaiva ambao wanafanya Afrobeats, wanafanya hip hop na watu wengine watafika sehemu ambapo inahitajika kwa kuwa na nguvu ya kampuni kubwa kama Africori nyuma yetu. Yeah. So yeah, nadhani sasa hivi kama kutakuwa kuna maswali yoyote tunakaribisha. Yeah.
Okay, mimi naitwa Mchaga, natokea Wasafi. Kwanza nikupongeze hapa kwa hichi kitu kikubwa ambacho mnakwenda kukifanya.
Thank you.
Ninachokiona mimi binafsi, nimefanya research, moja ya labels nyingi sana Tanzania huwa haziwafikishi wasanii pale ambapo wanatamani, wanapaswa kufika. Sijajua kwa upande wa ABBAH Music itakaa vipi katika swala zima la kurelease wasanii. Tumeanza na anaitwa nani?
Jaiva.
Jaila. Tumeanza naye, lakini pia tuna wengine hapa, tuna Moto the Future ambaye pia tunafahamu alikuwa kwenye game, sio msanii mgeni kwetu. Pengine utaratibu wa kurelease wasanii utakuwaje? Tunaanza na Java, tunampa time kwanza, alafu tunakuja na wengine, au utaratibu utakuwa vipi ili wote tuone kwamba wanafika sehemu fulani, sio tuna lebo ambayo ina wasanii wengi alafu mwisho wa siku hamna chochote ambacho kipo.
Wafike sehemu. Afike sehemu. Exactly. Kama ambavyo nimesema, kwanza ni unajua one step at a time. Hauwezi kuwapeleka watu wote katika muda mmoja. Lengo la kuwatambulisha wote hapa sasa hivi ni kwa sababu ni watu ambao sasa hivi inabidi watambulike rasmi hapo ABBAH Music, lakini haimaanishi kwamba hawa wote wataenda kutoa kazi katika muda mmoja. Watapeana nafasi kama utaratibu wa lebo za kidunia ambazo zinafanya. Unajua, inabidi aende mmoja kwanza, anaenda sehemu, anafika sehemu and then anakuja mwingine, hivyo hivyo. Hivyo ndio vitu ambavyo hivyo hivyo ndo njia ambayo sisi tutaenda. Tutaanza na yeye Jaiva, kama hapa muona ameanza, ametoa audio single yake tayari, lakini sasa hizi anaenda kuachia EP yake ya nyimbo 7. Umeona bwana, atachia EP yake hivi karibuni kama nilivyosema, Ijumaa hii. Yeah, baada ya hapo atatoa video zake kadhaa, naye ataenda atapata nafasi. Kwa hiyo kutakuwa kuna nafasi kati ya msanii hadi msanii ili kuhakikisha msanii anafika sehemu and then mwingine anakuja baada ya hapo. Yeah.
Sawa, mimi naomba niulize hapa hapa. Wakati leo umetutambulishia wote wasanii wanne, lakini huyu mmoja mimi nakumbuka alishakufanyaga hadi media tours, alitambulishwa kama ni msanii wa ABBAH Music.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Sasa hatujajua baada ya yeye alitambulishwaga, sasa tunatambulisha wengine wanne.
Labda wangemuona toka huyu alivyotambulishwa so far vipi, amefikia wapi, feedback yake vipi, ana uwezo wa kusimama yeye kama yeye.
Mhm. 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 Okay.
Lakini pia tumemwona Motra the Future.
Aha.
Sababu ya kumuingiza ABBAH Music labda ni kwa sababu mmeona vipi vipi, yani kipi kimewashawishi mkamchukua Motra pia, kwa sababu najua Motra tayari alikuwa ana namba yake mtaani, yani alikuwa ana muziki wake na watu wanauelewa.
Aha. Okay. Ana vitu. Speaking about Baita, kwanza mwanzo kabisa kama ambavyo nakwambia tulikuwa hatuna support au hatuna njia nzuri za sisi kupeleka mziki wetu. Unajua bwana. Kwa hiyo since tumepata hiyo support ya watu nyuma yetu, nadhani sasa hivi ni wakati mwafaka kabisa kwa yeye kuenda kazi kwenda kiukubwa kama hivyo, unajua. Kwanza kwa sababu mwanzo tulikuwa tunafanya kama ABBAH Music, kama ABBAH Music, lakini sasa hivi kama nilivyokuambia inakuwa sio tu kuhusu Tanzania, inakuwa ni kuhusu Afrika, muziki wetu kwenda mbali. Kwa hiyo nadhani sasa hivi project zake kama alivyosema president kwamba zitaanza kwenda back to back, kwa sababu tuna uhakika wa kitu ambacho tunakifanya na tuna year plan, yani sio kitu cha kukurupuka. Yani swala la kupusha wasanii hawa ni year plan, kwamba tunajua Jaiva atafanya nini tarehe fulani, tarehe fulani, tarehe fulani. So nadhani yeye. Lakini about kuhusu Motra, kama ambavyo nakwambia, Motra ni mpambanaji mwenye kipaji, muda mrefu nyote mnajua, lakini tunaona alikuwa anakosa watu nyuma yake, umeona? Na alikuwa anakosa watu nyuma yake. Sasa sisi kwa kutambua kipaji chake na kwa kusema kwamba hatutopenda kumuona yeye kesho na kesho kutwa anafeli wakati ana kipaji kikubwa, sisi tumeona tunaweza tuka provide kitu ambacho ana miss kwenye kipaji chake, kwa sababu yeye miss kutokuwa na kipaji, ana kipaji kikubwa, lakini ana miss watu wa kupush kipaji chake kwenda sehemu. Kwa sababu sisi tumeona kwamba tunaweza kufanya hivyo, kwa hiyo ndio maana tumesema okay, ngoja tufanye kazi kama Tanzanian Brothers, tupushiane kwenda sehemu. Yeah.
Ina maana, sorry, ina maana hamuoni kama mtalemewa ABBAH, kwa sababu ABBAH pia tunajua yeye mwenyewe ana muziki anapushwa kwake zile albums na nini.
Aha. Mhm.
ABBAH huyo huyo pia ni producer, ana ngoma za wasanii wengi Bongo anatakiwa amalizane nao.
Mhm. Mhm. Mhm.
ABBAH huyo huyo ana wasanii wanne ambao anatakiwa waende na hivyo.
Mhm.
Yaani hamuoni kama level italemewa ukizingatia hamna hata huyo mmoja ambaye mnaweza kumsimamisha akaa tayari kashatoboa, basi mkasema huyu katoboa, ngoja tuendelee kukimbizana mwingine mmoja mmoja ili tuwe labda wanafika hata wanne.
Well, ni swali zuri na kama ambavyo nimekwambia tumejidhatiti vizuri sana kwenye hilo. Ndio maana tumeona ni swala ambalo tunaweza tukalimudu kwa muda wa saizi sisi na watu ambao wako nyuma yetu. Kwa hiyo one step at a time kama tulivyokwambia, ataenda Jaiva, atafika sehemu, atakuja mwingine na vitu kama hivyo. Lakini kuhakikisha kwamba at least kila mtu anafika sehemu na kila mmoja anapata kipande cha sahani hii. Unajua, kwa sababu the end of the day lengo letu sio tu sisi kuona faida kama label. Hapana, lengo letu ni kuona tunapunguza at least idadi ya wasanii ambao wapo talented, ambao wapo mtaani, ambao hawana support. Kwa hiyo sisi kwa kulitambua hilo tunajaribu tu kutoa nguvu zetu na sisi kusupport ili kesho na kesho kutwa tuwe proud kwamba at least tuna mchango kwenye muziki wa Bongo Flava. Unajua kuna wasanii ambao walikuwa hawana support, lakini sisi at least tumejaribu kuweka support kwa wasanii hao, ijapokuwa hata kama haitakuwa 100% kwao kufika sehemu, lakini at least tukiweza kukamilisha hata 90% kwa wao kufika sehemu, kwetu itakuwa bado ina sound vizuri, kwa sababu lengo ni kuhakikisha wao wanafika sehemu na sisi tuna mchango kwenye industry ya Tanzania, Bongo Flava Tanzania na Afrika kiujumla.